Rudie tena Miraji. Kuna mtu kama kaniloga hivi leo au?
Hapana.
Wewe hauhisi kama kuna kitu tofauti?
Mchecheto wa kesho. Wewe shida yako wewe Chagamba, wewe Goba imekukaa sana kichwani. Chagamba Goba tutakwenda tunao.
Lakini
Sisi hela yetu tunahesabia mfukoni.
Huku.
Sijui huku hii. Wewe ukichomoa hiyo imeenea.
Pesa keshi isije kazidi maana Miraji huyu.
Victor Osimhen.
Ewa. Hii aliyomo yamo.
Ah, pale hamna kitu Chagamba. Pale hamna kitu. Yaani pale ule upepo kama Andy Boyeli.
Hii ni ushauri umeutoa bure kabisa.
Alafu sijakwambia kuna surprise kubwa. Jezi wanazindua wanyama kabisa wenye miguu minne. Sasa utajiuliza wameveshwaje? Ah, hata nchi budo sielewi.
Bado anasoma yuko Simba.
Umeona? Hao wamehamishwa chumba. Si ndio? Haya, huyo aliyosababisha wenzake wahamishwe chumba. Tumekuja kujiridhisha ni mpinzani wake ambaye ndo alitakiwa acheze naye. Si ndio? Kama vinavyotupa ujeuri.
Mambo yakibadilika huko mbele.
Mambo yakibadilika huko mbele Chagamba, kila mlio Chagamba utausikia na tutalia kila mlio. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Na Miraji kama kweli.
Chagamba wana uvumilivu kwa Doumbia. Mimi niweke.
Victor Osimhen.
Mimi niweke.
Mbona unacheka cheka nini?
Ah, hamna kitu bwana.
Oho.
Kwani kuna vitu wanavyovifanya. Unajua kwa nini Chagamba tu haki sana?
Kwa sababu kuna wachezaji waliingia hawana majina, dirisha dogo na wakafanya vizuri.
Safi sana.
Kwa mnaamini kabisa Andy Bobo Boyeli.
Unajua Boyeli. Mechi yake ya kwanza anaingia super sub.
Chuma.
Bwana. Watu kesho walihitaji mechi. Kesho watu walihitaji mechi.
Ndio.
Baba.
Afu aliondoka ondokaje
Yaani Chagamba katika jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye dunia hii akujalie mwisho mwema.
Usicheke sasa. Usicheke. Unatakiwa ombe mwisho mwema sio kama Waboyeli.
Hatari.
Yule mlimuondoaje?
Mimi mwenyewe sielewi.
Karibu Touchline, karibu Finest Online, na ni asubuhi mapema Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa saba, lakini nisahau kuambia kabisa ya kwamba pia ni Ijumaa ya mwisho kuelekea kwenye siku ambayo sisi tutakwenda kuwaona watoto yatima hapo kesho. Na usisahau kwenye kuniona mimi pamoja na ndugu zangu wa stesheni, tunawezeshwa na KingBet ambao hawa wanakupa option nyingi. Lengo lao wao wanahitaji kila mkeka utakaobetia wewe upate kushinda kupitia option wanazokuletea. Wako na wane hapo ambao hii utakapoipa timu na ikaongoza goli moja, basi utakuwa umejishindia mkeka wako papo hapo. Ni hao hao KingBet ambao wanakurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Kwenye one up utakapoipa timu na ikaongoza goli moja, basi mkeka wako utakuwa umetiki. Nikukumbushe tu ya kwamba hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Serenti Sauna hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelevu. Na katika huduma ambazo wanakupa ipo sauna ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini. Na usisahau ya kwamba spa, sauna, massage pamoja na scrub pia zinapatikana Serenti Sauna, ambao hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Tuko pia na 10 Below ambaye huyu anakupatia jinzi kali, t-shirt kali pamoja na chepe kali. Yeye anapatikana Sinza Mori pale. Ukihitaji kuwapata fika pale Sinza Mori. Baada ya hapo waambie kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest na nimeambiwa nikija na utambulisho huo nina ofa kabambe. Niko na Miraji mara moja Che Guevara pamoja na uongozi wetu wote wa hapa stesheni, ikiwa tunaelekea kwenye siku ya mwisho ya kwenda kupeleka mchango kwa watoto yatima. Niko na Miraji pamoja na uongozi wote. Kikubwa ni kwamba ile siku ambayo tumeizungumza kwa muda mrefu mno ni kesho tarehe 1 mwezi wa 8, ambapo wote kama stesheni kama Finest tutakwenda kupeleka mchango wetu kwa watoto yatima, na mara baada ya hapo tutaelekea pale Goba Center kwa ajili ya kulimaliza jambo letu tukiongozwa na mkuu wa msafara Ibrahim Mavika. Na moja kati ya kitu ambacho Miraji nataka nikwambie, kesho nahisi tutakuwa tuna watu wengi labda kuliko awamu zote zilizopita. Tukiachana na ile rekodi ambayo tulifikia jana kwenye upande wa kuchangia, huenda tukawa pia na rekodi ya idadi ya watu ambao tutaenda nao kule. Kuna dalili zinaniambia hivyo. Unajua mimi nimezaliwa Ijumaa.
Ni jambo la kheri Chagamba.
Eti
Unajua Chagamba, yani ni kitu ambacho kinaleta faraja kubwa kwa sababu Yaani malengo ya msimu ulioisha kwenye idadi ya watu ndio mmeenda kuyavunja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shanaelewa. Kwa hiyo ni jambo la kheri kwa sababu tunahitaji kwenda wengi, kwa sababu ndugu zetu wanahitaji kuongea na sisi na sisi wenyewe vile vile tunatakiwa tufungue kampeni za msimu unaofuata.
Ndio.
Kwa hiyo pale pale tuna kikao chetu binafsi, maana kikao cha familia. Tukishawasikiliza ndugu zetu vile vile tuna kikao cha familia. Nini tupunguze, nini tuongeze. Ushanielewa?
Ndio.
Na vile vile kujuana, kuna wageni wanatoka Arusha, kuna wageni wanatoka Mbeya, kuna wageni wanatoka United States of America, kuna wageni wametoka Falme za Kiarabu, kuna wageni watatoka Kenya.
Wapo wanatoka nje ya nchi. Ndio. Ndio. Ndio.
Alhamdulillah tunashukuru, tunashukuru muitikio ni mkubwa, kwa hiyo tunasubiri vitendo. Mwitikio wa simu mara moja kesho nitakuwepo, umekuwa ni mkubwa sana. Tuna ugeni mkubwa sana kutoka Dodoma.
Ndio.
Shanaelewa.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ndugu zetu wafike kwenye maeneo yetu na wafike kwenye wakati uliokuwa sahihi.
Kwenye yale majina ambayo Miraji familia wamekuwa wakikupa kila siku.
Ndio.
Egomoto amekupa majina haya mawili. Wamesema ya kwamba kuanzia leo uitwe McManaman.
Steve McManaman.
Lakini pia uitwe Gatuso.
Mamba wewe.
Ila wamesema ili watu wajue majina hayo ni akina nani, wafahamishe walikuwa wachezaji wa namna gani.
Oya we. Huyo Steve McManaman kwanza anatembea kwenye chaki yake.
Kwenye chaki.
Yaani Chagamba anakupiga chenga unaweza kusema kama mpira upo nje ya uwanja, kumbe mpira upo ndani ya uwanja huo.
Ndani.
Steve McManaman mwanamume mmoja kaenda juu hivi Chagamba. Huyo kaanza Liverpool kaenda kumaliza Real Madrid, Chagamba wewe bado janja.
Sawa, nakubali.
Steve McManaman pale kati pale unamkuta Fernando Redondo Chagamba. Hapa chini unamkuta Carvalho Chagamba, Ricardo Carvalho.
Ndio.
Mbele unamkuta Raul Gonzalez Chagamba. Chagamba hiyo Real Madrid hujaikuta. Real Madrid ya Seedorf. Ya Edgar Davids Chagamba bado hujawakuta wanamume.
Ndio.
Chagamba wewe bado. Hivyo viumbe kweli Chagamba.
Hivyo viumbe.
Robert Carlos anakamata mbavu yake moja hiyo Chagamba. Hatari Chagamba.
Lakini pia Miraji, kwenye kati ya wageni ambao tutakuwepo nao, tutakuwa na mapacha watatu akiwepo na Jose Mara, lakini vile vile kuna mmoja mkubwa zaidi ambaye labda asubuhi ya leo ataconfirm kama atakuwepo, kwa sababu inabidi achukue ndege aje da.
Chagamba hatari sana Chagamba. Huo ujio umeuzungumza kwa udogo sana. Ila kesho itakuwa surprise kubwa sana kwenye safari yetu.
Ndio.
Na katika kitu ambacho Chagamba kitaleta faraja na mwitikio utakuwa mkubwa.
Ndio.
Mheshimiwa Chagamba akidondoka.
Mheshimiwa akidondoka.
Taleta faraja sana Chagamba. Yaani tunakaa naye tunapiga naye pishi. Sababu mchana kuna pishi kule Chagamba.
Mimi na maswali matatu.
Usijisaulishe kwa hilo.
Na maswali matatu.
Kuna wali kuku, kuna wali nyama.
Kuna wali kuku, kuna wali nyama.
Kuna mweupe, kuna mchafu.
Miraji na hapo kwenye mchafu. Hapo kwenye mchafu.
Kesho balaa Chagamba. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema.
Ndio.
Atujalie umri mrefu. Jambo letu kesho Chagamba tukalimalize kwa salama, kwa sababu Chagamba safari ilikuwa ndefu sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye safari yetu sote. Kwa hiyo kikubwa Chagamba.
Miraji, kabla hujamaliza, nimetumia listi ya msafara utakaokuja hapa. Naomba niwataje. Mkuu wa msafara Ibrahim Mavika. Hapa sasa kumeanza kuja kwenye yale majina ya kina nani nani yale. Siyawezagi haya. Haya, tutakuwa na Aliko Master, kuna Beni Mfugale, Kakadoto Mwananchi Oji, Wakili Msomi Mkambanga, Mwakagamba, Wakili Msomi Matondo, Beka Mpemba, Mgeni Maganga, Wakili Msomi Ndunguru, Mkurugenzi Katabaro, Injinia Semfukwe.
Hatari sana familia.
Haya, lakini hapo tutakuwa na Advocate Mawi, mkubwa Sebi, lakini mzee wa mipango. Mipango mingi, mastermind. Huyu ni mengi mwenyewe.
Nakubali.
Miraji.
Nakubali.
Miraji, kuna taarifa imetoka Dodoma, naomba nisome mwenyewe.
Isome ndugu yangu.
Naomba nisome mwenyewe.
Mzito mzito hiyo.
Naomba nisome mwenyewe.
Baba.
Nirudie tena Miraji. Kuna mtu kama kaniloga hivi leo au?
Hapana.
Wewe hauhisi kama kuna kitu tofauti?
Kesho wewe shida yako wewe Chagamba, wewe goba imekukaa sana kichwani. Chagamba goba tutakwenda tu.
Sawa. Kilimanjaro Square kutoka Mwangaza Road, hapo ni mkoani Dodoma. Wakala mkuu wa Azam TV mkoani Dodoma, na wanauza na kufunga visimbuzi vya Azam TV. Pia matengenezo ya visimbuzi vya Azam TV ni bure, ile bure imeandikwa kwa herufi kubwa.
Ya, Kubwa sana.
kubwa. Lakini wanauza TV size zote. Hapa sasa ndo panapomhusu shemeji kwamba kuna TV ni simu, alafu kuna TV
Nataka niongee na familia wanifanyie ubaya ubwela nchi mia ile.
Kuanzia TV ya nchi 32 mpaka nchi 100. Miraji, hivi kweli ushakutana na nchi 100?
Nishakutana nazo.
Unajua ni ukubwa gani?
Kumiliki.
Unajua ni ukubwa gani?
Kukutana nazo nyingi nakutana nazo. Ila kumiliki bado Chagamba.
Mimi niliwahi kwenda duka moja hivi. Tena ilikuwa hapa hapa. Nilitembea kama hapa na kule, afu nauliza huu bawa, wakaniambia hiyo TV tukuachie.
Sana, hatari.
Sawa, lakini vile vile wanauza friji, sound bar, AC, freezer, washing machine, pamoja na vitu vinginevyo. Halafu bei zao sasa.
Kitonga.
Au ntaja.
Bei imekufa.
Au ntaje.
Chagamba, bei imekufa.
Niwatajie watu?
Ah, usiwatajie. Ila wanatakiwa wajue bei imekufa.
Hao wanaitwa Kilimanjaro Square.
Bei imekufa. Yaani unaambiwa wewe.
Alafu ukienda pale unatakiwa uambie kabisa kwamba bwana mimi ni mwanafamilia wa Finest.
Finest Online. Wewe ukiongea hivyo tu bei ndio inazidi kufa.
Utatushukuru baadaye.
Hatari sana Chagamba.
Utatushukuru baadaye.
Anahujaambia chochote utakachonunua. Ah, Chagamba. Yaani umepoa ofa ndogo miaka 2.
Hiyo ndio warranty.
Wana uhakika na wanachokifanya. Hapo kuna mpaka miaka 5.
Wacha wewe. Sawa Miraji. Sasa Miraji, tumalize kwanza. Siku ni kesho. Mchango kwanza tumefikia wapi? Tumevunja?
Bado hatujavunja.
Ah, bado umesimama pale pale.
Ah, Chagamba familia kama wamesusa.
Au wewe ndio ulivyosema tume
Yaani sijui kwa nini Chagamba jana nimetoa kodi. Basi familia nao ndio wameganda rafiki yangu kama hapo kwenye friji vile. Wamesusa.
Sawa Miraji, nafikiri kwa sababu nambari
Inshallah Chagamba. Na matumaini makubwa sana na siku ya leo.
Ndio.
Na matumaini sana makubwa na siku ya leo. Familia watajitoa sana siku ya leo. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, tukio letu ni kesho. Kwa hiyo wale waliojaliwa kwenye michango wawakilishe wale wasiojaliwa. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi siku nyingine, wafanikishe mapema. Na kitu kikubwa sana Chagamba cha kusisitiza swala la muda.
Ndio.
Swala la muda kwa sababu hili jambo tumelipanga sote, kwa hiyo tuzingatie muda.
Tunakutana hapa
Kukutana hapa Chagamba kuanzia saa 12 asubuhi au saa 11 asubuhi.
Tutakuwepo.
Sisi tutakuwepo na mtatukuta. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sisi tutafika mapema. Kwa hiyo Chagamba tufike mapema kwa sababu hili zoezi tunahitaji kwenda kulifanya mapema. Kuna mambo mengi sana kule Chagamba ya kufanya. Si ndio? Ndugu zetu wanahitaji kuongea na sisi na sisi wenyewe tuna kikao cha dharura. Na vile vile Chagamba cha kusisitiza. Safari ni mzuri Chagamba ile ya kuondoka pamoja Sasa ni vizuri kufika pamoja.
wote.
Sisi hapa Chagamba saa 3 tunaamsha.
3 kamili asubuhi.
Kwa sababu tuna mahitaji ya kwenda kufanya njiani.
Ndio.
Chuma itasimama Kizuiani, chuma itasimama Zakemu, chuma itasimama Rangi Tatu.
Ndio.
Maanake kuna mahitaji lazima tufanye.
Ndio.
Ndio. Sasa lazima tuondoke mapema. Umeona, tukafanye mahitaji mapema, tukamalizane na ndugu zetu mapema.
Sawa.
Baada ya hapo sasa Chagamba wanakwambia watu wanakwambia baada ya kazi Faraja.
Baada ya kazi nini? Baada ya dhiki sio kazi.
We baada ya kazi.
Alikwambia nani?
Baada ya dhiki hizo ziki wote tunazo sisi. Baada ya kazi Chagamba kidogo unatafuta sehemu kidogo.
Miraji mbona kaja?
Moyo kidogo. Unaleta burudani.
Kaja.
Una mwamba. Mwanangu leo kaja siku muhimu. Leo kaja siku muhimu kwa sababu anajua leo Chagamba ndio kikao cha mwisho cha familia.
Sawa.
Na mimi nilimpigia simu nikamwambia mwanangu siku zote Kesho sio siku ya kukosa.
Kosa. Sawa. Kwema.
Kwema bwana, vipi? Shwari.
Wapi?
Majukumu.
Eti
Majukumu tunapambana bwana.
Nakubali. Sasa hii namba ndio ya kusave ili kujua kwamba kesho ukichelewa tunakutana wapi. Yaani ukikosa hii namba tunaweza tukatafutana kwa tochi kesho. 0769 43 49 67. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Kama nawatisha hivi
Watishe kimtindo.
0769 43 49 67 au vipi?
Haya, hapo umekaza kidogo.
Hapo hivi.
Kimtindo, kimtindo.
Hiyo namba.
Ila sio sana. Na hiyo namba Chagamba ndio ya mchango na hiyo namba ndio ya maelezo. Tukipishana unapiga simu bwana, mara moja tumepishana ila mimi nipo sehemu fulani. Nahitaji kufika hapo, nafikaje? Tunakupa maelezo yaliyokuwa sahihi. Ushanielewa? Ila jambo la kheri, jambo zuri, tutoke pamoja. Ila kama tutapishana usisuse kutokuja.
Njoo.
Piga simu kupitia hiyo namba, tutakuelekeza utafika.
Miraji.
Na hiyo hiyo ndio namba ya mchango na hiyo hiyo ndio namba ya maelezo.
Miraji, kuna jambo umelisema hapo kwamba sijui kesi ya meza sijui nini. Mbona mimi nalipa? Hasani kashatoa hela na jana tena nimepewa nyingine na nimepewa kauli nikaambia hivi, waambie sio kahawa. Wewe ukienda mahakamani kwa sababu ya unachokizungumza wanauza gorofa wakutoe. Sasa tukupeleke kwanza tuone kama kweli au.
Wewe kule sio kuzuri wewe. Wewe vipi Chagamba? Wewe unaona kuzuri kule?
Hasani amesema kwa namna yoyote.
Hapana. Hapana, Mugabo familia. Alafu vile vyombo vinachomokaga bahati mbaya.
Yaani amesema kwamba
Alafu watu wanajua, watu wanashindwa kuelewa. Wewe angalia sasa hivi ulivyokaa.
Kwamba yani wegaje?
Wewe sasa hivi unanipa konga.
Technically.
Si unaona sasa hivi ulivyoficha hapa. Sasa mzigo unashindwa kuweka.
Technically naita.
Ushaelewa? Sasa hivi Sasa hivi umenipatia.
Hapo hii kodi alilipa. Hii kodi.
Umejificha hivi.
Hii kodi nilipewa.
Unanitanguliza mbele. Sasa chuma ikikaa hapa ndio inachomoka hapa.
Kodi nilipewa.
Si unajua kama Mohamed Ali piga kushoto na piga kulia.
Kodi nilipewa kutoka USA.
Kama vile Mohamed Ali. Napiga huku naongea. Napiga huku naongea, kwa hiyo kushoto na kulia vyombo vinachomoka.
Umezisikia kanuni Mpya kutoka bodi ya ligi na TFF ambazo zimetangazwa hapo jana. Unacheka nini?
Umetulia hapo?
Ah, nimetulia kweli.
Unaogopa kuitwa kule nini?
Ah, hiyo imeambiwa kwamba sasa hivi wafanye hivi. Wamesema sasa hivi vijana jiachieni. Sasa hivi hamkamati. Ile kukamata ile.
Unaogopa kuitwa kule nini?
Hawaiti siku hizi.
Hawakuiti.
President sasa hivi amekuwa mtu kabisa.
Sawa. Nimezisikia Chagamba.
Ndio.
Ya, nimezisikia tena live kabisa. Rais kaenda hewani.
Akasema anaitwa vyombo vingi.
Nimemsikia, nimemuelewa.
Ndio.
Ya.
Anaitwa vyombo vingi kwa ameamua kutuita wote.
Ndio.
Afu atusikilize kwa pamoja.
Ah, ni jambo zuri.
Kwenye mabadiliko ya kanuni yepi amekuvutia?
Chagamba, kuna jambo moja pakati hapa lilitokea.
Ndio.
Kiukweli liliongeleka na watu wengi sana. Wachambuzi, si ndio, mashabiki, wanachama, viongozi wakubwa. Lile jambo ambalo lilotokea kwenye michezo miwili ile ya dabi.
Ndio.
Hayo mengine ni kama marudio. Ila mchezo wa dabi ule ukakasi Chagamba kama ulitokea miaka hiyo. Ushanielewa? Ila miaka hapa karibuni hapa mpira wetu kidogo kupata ukubwa, ligi namba 5, namba 6, namba 7, ukakasi ule Haukuwepo.
haukuwepo.
Ila juzi umetokea. Tukaongea sana ila tafsiri zilikuwa tofauti sana. Shansoma mara moja, sio unajua Chagamba. Ukishamgusa Simba, wale Simba wa kulialia watakuwa unazingua, ukishamgusa Yanga wale Yanga kulialia wanaona unazingua. Lakini uhalisia Chagamba ni ukweli.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi katika kitu ambacho kilichonivutia, lakini ingawa kimenivutia, lakini kuna jambo Chagamba pale mimi ningeshauri liongezeke.
Hebu kilichokuvutia kwanza ni kipi?
Mawaga kama yale yakitokea pointi 5 lazima ziondoke.
Yaani sio tatu na nakwambia unaweza ukadaiwa.
Yaani tano. Yaani umefungwa na umesuluhu.
Kama huna unadaiwa.
Yaani pale umepoteza michezo hii, Umefungwa na mchezo unaofuata umesuluhu.
Miwili. Na ikiwezekana kama pointi huna unadaiwa.
Sio unanielewa? Yaani umefungwa na umesuluhu. Na kama hauna umeshuka daraja huko huko, ukizipata 5 chuma inakatwa.
Huko huko.
Pale mimi nimepakubali, si ndio? Yani haiwezekani Chagamba michezo mikubwa kama ile kuna baadhi ya vitu vifanyike kisera sana. Umeona kwa timu yote ambayo haijaingia kwenye vyumba, si ndio? Na umefanyika uchunguzi vyumba vipo salama, ila umeleta tu baya ubwela kwa sababu za imani za kishirikina, ndio maana hujaingia, basi ujijue kabisa pointi 5 huna. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo iko kitu Chagamba mimi kimenivutia, lakini hapo hapo Chagamba mimi kuna jambo nilitaka liongezeke.
Lipi?
Chagamba, kwa nini mbona hawajaweka, si ndio Chagamba? Unajua Chagamba hii michezo unajua ni ipo. Ingawa Chagamba hatuna ushahidi wa live. Sijui unanielewa? Lakini Chagamba kwa jambo ambalo la kujirudia, sijui chumba kimefanywa hivi, jua soma la kwanza.
Ndio.
Umeona issue ya TRA na Azam. Shasoma haya manyangunyangu yalitokea. Si ndio Chagamba? Sasa kama mpaka timu za daraja la kati haya manyangunyangu yanatokea, maana yake hata kwenye michezo mikubwa haya manyangunyangu yapo. Ingawa Chagamba mimi na yeye hatujapata ushahidi wa kujiridhisha.
Yaani bado ile hajawahi kuthibitishwa.
Kwa sababu tumeona dabi hapo Benjamin Mkapa, Yanga anatufunga. Umeona Yanga ya Jonas Mkude. Unaikumbuka?
Ndio.
Yanga walipewa vyumba vya waandishi wa habari baada wale wakaguzi kujiridhisha kweli kwenye vyumba vya Yanga kuna harufu ambayo sio nzuri, si ndio Chagamba? Kwa hiyo mpaka wamepewa ile sehemu, watu wanajua kabisa ili jambo limefanyika kweli.
Ndio.
Sasa Chagamba, sasa kama ili jambo linafanyika, haya tuchukulie ili jambo wamefanya timu. Ile timu inapewa adhabu gani?
Yani hapa
hawa wamehamishwa, hawa wamehamishwa chumba, si ndio? Haya, huyo aliyosababisha wenzake wahamishwe chumba, tumekuja kujiridhisha ni mpinzani wake ambaye ndo alitakiwa acheze naye, si ndio? Haya, huyu mpinzani anapewa adhabu gani?
Hapo nimekuelewa. Maana yake tumedili na A lakini B ambaye ndo chanzo cha A kutolewa nje bado haijajulikana anafanywa nini.
Chanzo Tunafanyaje? Umeona anacheza mara moja FC na Chagamba FC.
Hiyo timu haipo.
Mara moja FC, inshallah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, atufanyie wepesi kwa sababu ndio maisha ya mpira, ndio ndoto zetu. Tumiliki hayo matimu. Mara moja FC kafanya ubaya ubwela. Umeona, yani mastafu Si ndio?
tukatolewa pale.
Na tumejiridhisha mastafu wa Miraji mara moja FC wameenda kumwaga dawa au wameenda kupulizia dawa, si ndio? Kwa Chagamba FC.
Ndio.
Umeona vyumba vya kubadilisha nguo kwa vyumba ambavyo wanatakiwa chama la Chagamba FC waingie humo ndani.
Ofisi wakaja wakathibitisha.
Wamethibitisha ni kweli mara moja kafanya.
Kuna kitu
na kamera zinaonekana. Mara moja FC adhabu ya pesa Chagamba itoshi kwa ukubwa mara moja FC. Sijui unanielewa? Adhabu ambayo mara moja FC itamuuma kile ambacho anachokigombania, kwa sababu mpaka anafanya hivyo sasa anagombania pointi 3.
Ndio.
Sasa hii pointi 3 mbona anyang'anywe na mchezo ujao hata akishinda kasuluhu.
Ile mbili zinatolewa.
Sasa hii mimi nilitaka iongezeke kwa yule ambaye ataifanya tukio
litakalomsababisha mwenzake
atolewe kwenye vile vyumba.
Endapo likithibitishwa.
Tena huyu ndo alitakiwa apewe adhabu kali kuliko yule
Huyu ndo kisababishi.
Yani huyu ulitakiwa Chagamba, huyu yule sitano, huyu sita.
Yaani michezo miwili yote
Yule kafungwa kasuruhu, huyu kafungwa miwili Alafu huyu awe na faini.
na goli sita humo. Ah, okay, sawa.
Milioni 100.
Sawa, hilo ni moja kati ya vitu vilivyokuvutia, si ndio?
Yani pointi 5 zimenivutia, lakini nilihitaji na kii ambayo inaofungua mlango.
Huyu sababishi. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Huyu anayefungua mlango, si ndio Chagamba? Huyu kawa na zamilia mbaya. Sasa huyu tunamweka kwenye fungu gani?
Sawa, Miraji. Kingine kilichokufurahisha?
Kingine kilichonifurahisha TFF kusema bwana wao Chagamba wanapokea maoni ambayo yani wanakubali kukosolewa. Lakini hawapendi kukosolewa kwenye uongo.
Yaani msitumie uongo na msiwakosoe afu mkaenda kutafuta data. Tafuteni kwanza data.
Kwa sababu kuna mawe mengine ya ukweli sisi tunaogopa kwa sababu ya ukubwa wao. Lakini wametugea rumu ya ukweli, basi tunaongea.
Ndio.
Sasa kama tunaongea kitu cha kweli na wao kumbe wanatusikiliza na wanakipokea na watakifanyia kazi. Mimi iko kitu Chagamba kimenifurahisha.
Na hapo hapo wamesema kwamba kama kuna jambo lina ukakasi, unahitaji upewe undani wake. Namba zao za simu ziko wazi. Usije ukaenda kulizungumza halafu ndo ukarudi kuwapigia simu.
Kwa hiyo iko kitu mimi kimenifurahisha. Maanake Chagamba wametupa nafasi mpaka sisi wadogo. Ushanielewa? Kwa sababu wanatusikiliza. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana Chagamba, si ndio? Kupewa tahadhari, alafu ile tahadhari wewe hujaifanyia kazi.
Ndio.
Wao wanapokea, si ndio? Wanapokea maoni ya mpira na maoni yoyote ya mpira, lakini asiwe ya uongo.
Ndio. Yaani msiwazungumzie kwenye uongo.
Kwa hiyo hata hili jambo ambalo mimi nililiongea, umeona kwenye kuongezeka, wanaweza kalifanyia kazi kwa sababu ligi bado haijaanza. Wanaweza karudi chini bana katukana ligi bado haijaanza, tunaongeza kanuni ya dharura. Umeona? Ataifanya tukio hilo kumsababishia mwenzake matatizo. Tumejithibitisha anatoka timu fulani, ndio timu hiyo hiyo, pointi 6 hakuna.
Lakini Miraji, kwenye moja ya kitu ambacho mimi pia kimenifurahisha ni TFF kujiondoa kwenye mamlaka ambazo wao hawahusiki nazo. Kwa mfano, jambo la upangaji wa matokeo, matumizi ya rushwa sio kitengo cha TFF. Wamekiri kabisa kwamba zipo taasisi zenye uwezo wa kuchunguza na kusimamia hilo jambo.
Lakini Chagamba, hizo taasisi, si ndio Chagamba? Yaani unaweza ukasema Chagamba zinajitegemea kufanya kila kitu, si ndio? Lakini Chagamba yule anaotunga sheria na kanuni ndo anajitegemea kwa kila kitu.
Sawa.
Hao wengine wote wanafuata. Si ndio? Kwa hiyo sisi Chagamba hata kama tutashindwa kumtaja huyu, tumemtaja TFF. TFF anatakiwa ili alibebe kama sisi tumekosea.
Na wamesema pia kama
Yaani anatakiwa alibebe yeye alafu ndo alifikishe. Kama tumekosea vile. Asituhukumu, si ndio? Asituhukumu sisi kwa kusahau kwetu, kwa sababu yeye ndo mwenye mpira na yeye mpira ndo anauendesha na yeye ndo anatunga sheria na kanuni za hapa, alafu yeye ndo anaenda kuwalisha wengine ambao sisi tunaambiwa wanajitegemea. Kwa sababu bodi ya ligi hatungi kanuni. Bodi ya ligi kanuni anasubiri TFF huko washaeka, haya unabidi ufanye hivi.
Wao wamesema kama mna ushahidi wa mambo yenu wanawapa sehemu ya kwenda, yani watawaongozeni. Nenda pale. Ushahidi wewe si unao? Twende kwa mwenyekiti.
Hao Chagamba, Chagamba hao watawaongoza kwa Simba na Yanga, lakini hao wengine watawahukumu hapa hapa. Chagamba pale hatuwezi kumaliza.
Sawa.
Yako mengi sana pale.
Umeambiwa msijisaulishe mwenyewe.
Kivipi?
Ile sita haijashuka bado. Alafu leo ndo inashuka.
Sawa. Sawa Chagamba.
Leo.
Kipindi cha usajili Chagamba, lazima kuna kitu fulani ukitengeneze. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunasubiri Chagamba. Tunasubiri tukimuona kama tunamjua, tutamzungumzia kwa pale ambapo sisi tunapomjua. Kama tumjui vile vile tutamzungumzia na tutakuwa na subira. Kwa sababu hawa ambao hatuwajui tuwazungumzie, umeona, kwa subira. Tusiwazungumzie kama vile ambao tunawajua.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Jimalize.
Kwa Shashamani wewe jimalize kwa sababu unamjua na umemuona. Si ndio? Lakini kwa Doumbia usimalize.
Miraji, mmefikia wapi yule mchezaji?
Yule pale chini na sisi.
Yule.
Chagamba. Kibunda.
Bado shida Kibunda.
Unajua Chagamba sisi tuna shida sana Chagamba kwenye mashindano ya kipesa. Ndio kitu ambacho kilichosababisha tumkose Peter. Shansoma, ila kuna utetezi fulani tunaufunika funika hapa. Umeona hata huyo mchezaji Chagamba, nimekwambia Chagamba, mchezaji wa kwanza tumemkosa.
Hata huyo mchezaji?
Ule wa kwanza Seka ambaye nilikwambia Chagamba tupo tayari kwenda kukopa hata benki. Unajua tumemkosa yule.
Sawa, ndio.
Manake alikuwa Peter.
Na huyu wa sasa hivi?
Sasa hivi Chagamba kuna 50 kwa 50.
Muda wote mnamkosa pia.
Kuna wanamume washaingilia kati.
Wacha wewe.
Na wamezidi Kibunda.
Wewe sio Yanga lakini.
Chagamba na iko Kibunda si uwezo wa kufika tunao.
Lakini sisi hela yetu tunahesabia mfukoni.
Huku.
Sijui huku hii. Yaani ukichomoa hiyo imeenea.
Pesa keshi isije kazidi, maana ushaomba kupunguzia.
Unajua bwana Chagamba, unajua sisi Chagamba, unajua kwa nini Chagamba wana Simba Chagamba kwenye usajili wa kipindi hiki hapa. Hata kama viongozi kuna vitu wanavyovifanya. Unajua kwa nini Chagamba tuwaki sana?
Kwa sababu kuna wachezaji waliingia hawana majina, dirisha dogo na wakafanya vizuri.
Safi sana.
Kwa mnaamini kabisa kwamba
safi sana Chagamba, safi sana Chagamba. Chanelewa.
Mambo yakigeuka huko mbele.
Wachezaji wetu 9 wa first 11 bado wapo. Ndio vitu Chagamba vinavyotupa ujeuri.
Mambo yakibadilika huko mbele.
Mambo yakibadilika huko mbele Chagamba, kila mlio Chagamba utausikia na tutalia kila mlio. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Miraji kama kweli hii na wewe na mimi.
Lakini Chagamba katika watu ambao Chagamba wana uvumilivu kwa Dumbia, mimi niweke.
Victor Osimhen?
Mimi niweke.
Mbona unacheka cheka nini?
Hamna kitu bwana.
Oho.
Kwanza unanielewa? Yaani katika watu Chagamba wanahitaji Dumbia kumpa muda.
Sasa Miraji.
Sikiliza basi, mimi niweke.
Miraji. Kweli Simba
Yaani simjui. Si ndio? Sijawahi kumuona akicheza huko alipo. Namba zake tumeona sio alikuwa mfungaji bora hapa na hapa, tunakubali. Lakini Chagamba ni yule mchezaji ambaye anahitaji muda, si ndio? Tumuone ili namba zake tuseme hapa alifanya kweli. Chagamba wale watu ambao wakumpa muda na wana imani naye, mimi niweke.
Lakini Miraji kweli Nimekuelewa.
kwanza unanielewa? Yaani sasa hivi Chagamba mimi nakubali Dumbia awe dereva, si ndio? Alafu mimi nipande hiyo chuma, alafu awe yupo mtungi.
Unapanda.
Mimi napanda kwa Dumbia.
Wewe.
Na imani kidogo na Dumbia. Kweli. Kweli kwa Dumbia mimi na imani naye.
Miraji unampa
Kwa sababu Chagamba unajua Chagamba hapa kati kuna vitu vingi sana tumejifunza.
Kama kipi?
Unaukumbuka ujio wa Boeli?
Andy Bobo Boeli.
Mechi yake ya kwanza anaingia super sub.
Chuma.
Bwana. Watu kesho walihitaji mechi. Kesho watu walihitaji mechi.
Ndio.
Baba.
Afu aliondoka ondokaje?
Yaani Chagamba katika jambo la kumomba Mwenyezi Mungu kwenye dunia hii akujalie mwisho mwema.
Usicheke sasa. Usicheke. Unatakiwa ombe mwisho mwema sio kama Boeli.
Hatari.
Yule mlimuondoaje?
Mimi mwenyewe sielewi.
Yeye mwenyewe hajui hata aliondokaje.
Mwanangu mwenyewe haelewi.
Kwamba aliondoka ondokaje.
Mwanangu akikwambia haelewi, yeye haelewi.
Kwa hiyo katika kitu kanifurahisha ulivyotaja Boeli.
Chagamba, umeona kwenye dunia hii muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema. Yaani hapa kati piga mishoti yako. Lakini Chagamba, si ndio? Ukikaribia mwisho wako, muombe Mwenyezi Mungu akuongoze.
Sio kama Boeli.
Wasio kama Boeli. Sasa mimi namuombea sana Dumbia awe na mwisho mwema. Yaani Dumbia anaogopa.
Yaani yule Boeli ameondoka kama buba.
Ameondoka kama buba.
Buba Jabel.
Za Songo.
Ukitaja buba unanifurahisha.
Ila akashaondoka sasa. Akashaondoka.
Wewe Gerard Messi.
Miraji, mchezaji anaonekana anakwenda kutangaza kukaribishwa, hajaagwa huko. Ila Yanga.
Wao wanajua ni mabaharia wale. Chama kwani aliagwa? Mkude aliagwa.
Hakuagwa. Kwani Mkude naye yale yale?
Wewe umeona Mkude alipoa thank you.
Kimya kimya.
Wewe jamaa unawajua wewe.
Wanakukaribisha Wanakukaribisha vizuri.
vizuri. Wewe wale mabaharia unawajua. Wewe unawajua wale.
Ukiondoka unaondokea mlango wa nyuma.
Wanakuambia kwanza tukupe thank you kwa jambo gani ulilotufanyia jema. Zaidi ya kutukera na risiti nyingi kurudi.
Miraji. Musa Balakonte tayari au?
Musa Balakonte? Chagamba ndio mambo aliongea mwanangu. Kimya kimya hiyo. Yaani hata elewi imekuwaje. Hapo anakuta kuna nafasi zimejaa. Kwa hiyo Musa hayupo huyo tena. Huyo ndo kashaondoka tena.
Kwa hiyo Miraji Boeli ndo anasababisha muamini.
Kuwa dude washa washa.
Washa hilo.
Hatari.
Hatari.
Mbona umtaji Budo?
Joshua Mutale Budo Messi. Ngoja Miraji, ngoja. Kwani Mutale yuko wapi?
Baba najua. Bora hata Buba. Bora hata Buba timu yake tunaijua na wameposti. Mutale alipoondoka hata chama lake silijui.
Ghafla.
Mutale, yaani Chagamba ukisikia mvuvi huko usishangae. Unajua Mutale hata mimi Chagamba sielewi anacheza mpira nchi gani.
Mpaka sasa hivi.
Yaani hata ile nchi sijui, hata timu, hata ile nchi sijui. Kweli Chagamba, haki lillahi Chagamba. Yaani sio leo. Yaani toka alivyoondoka ile dirisha dogo. Sielewi yule mwamba ipo nchi gani.
Ngoja tumtafute.
Familia watanikumbusha. Hata nchi budo sielewi.
Bado anasoma yuko Simba.
Umeona? Umeona Chagamba? Chagamba hapa kati.
Alafu Miraji kumbe ana miaka 24.
Hii hapa kaka, hii hapa. Miaka 24 contract inaisha 2027.
Alafu Budo kala miaka 3 huyo.
Ila
Hivyo unajua Chagamba usajili wetu tumetandika miaka mitatu mitatu sana unajua. Yaani wachezaji walichukua miaka miwili wachache sana. Wengi miaka mitatu mitatu.
Sawa Miraji.
Chagamba kinatuathiri sasa hivi.
Kwa sasa tunafanyaje?
Ndio hivyo Chagamba. Ndio hivyo, ndio ukisikia usajili kamali ndio huo.
Ana goli zero.
Mimi nakwambia Chagamba. Unafikiri Chagamba? Kwa Budo, kwa namba na jinsi tulivyomuona, wala huwezi ukalaumu kwa wale ambao walomleta. Lakini uondokaji wa Budo unaenda kumweka katika wachezaji usajili kamali.
Ngoja kwanza. Hivyo ukimwangalia Dumbia kweli, zungumza ule uhalisia.
Dumbia yupi?
Dumbia huyu akina Miraji huyu.
Victor Osimhen.
Ewa. Yaliyomo yamo.
Pale hamna kitu Chagamba. Pale hamna kitu. Yaani pale ule upepo kama Andy Boyeli.
Hii ni ushauri umeutoa wa bure kabisa.
Wa bure kabisa. Wewe Wewe subiri, angalia akacheza mechi mbili, shoot on target yana.
Uhitaji hata hela.
Yeye na goli anagongesha mwamba. Sasa huyo strike out.
Lakini Miraji ana imani naye.
Huyo Miraji si anatafuta kiki tu, anapanda hilo gari la nani la Osimhen ili aonekane dereva mlevi kwamba ana imani naye, lakini kusema ukweli yule Dumbia yule hamna kitu bwana.
Dereva mlevi. Huo ushauri
Mechi ya kwanza akapiga on target, ya pili ndo kagongesha mwamba.
On target ipi?
Sio hata uliokuwa katikati ya mstari umejisaulisha. Angalia ila highlight.
Ila kweli bwana aligonga pale kati.
Wewe uliona?
Niliona, nimekumbuka.
Una uhakika?
Ilimgonga golikipa.
Ipi?
Umeangalia sasa akipiga on target tu umeenda kuruka katikati ya mstari. Ya pili ndio imekula nguzo.
Kwa hapa tunatetea on target moja.
Acheni mambo yenu nyinyi.
On target moja.
Mimi yule nina imani naye. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yule mwamba mimi sijamuona. Lakini mambo kama ya Boyeli namaliza maneno mapema afu mwisho wa siku misingi. Hapana, bora unipige misingi mapema.
Alafu mimi na wasiwasi, wana Simba ndio watakaokurudia.
Mimi nakwambia Chagamba kwa ligi yetu hii ya ndani. Hii ya ndani. Mimi labda kimataifa. Kimataifa yule mimi kweli naweza nikasema nisimchukulie dhamana. Kwa ligi yetu ya ndani, Chagamba mimi nakuahidi yule jamaa kama ataendelea kubaki hapa, kama hajapata injury, anapata nafasi ya kucheza kama Selemani Mwalimu. Chagamba yule jamaa kama hajafunga goli 15, Chagamba unanidai 50,000.
Hamna goli 15.
Chagamba nisikilize. Tunaelewana vizuri.
Sawa.
Kwa ligi yetu ya ndani, useke kimataifa.
Ndio.
Yaani kwa msimu mmoja nazungumzia CRDB, nazungumzia NBC. Kama hajafunga goli 15 kwa msimu mmoja, alafu anapata nafasi kama alizopata Selemani Mwalimu. Chagamba unanidai buku 50.
Miraji ngoja. Hiyo tunamfahamu.
Ostazi.
Shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mbona anakukataa? Yeye mwenyewe anakukataa.
Sasa Chagamba.
Anakukataa yule.
Unajua Chagamba unashinda kuelewa kitu kimoja. Unaelewa unashinda kuelewa kitu kimoja. Anachokifanya Ostazi yupo sawa kwa sababu subiri basi.
Yaani Ostazi mwenyewe anatamani ifutwe ile sajili.
Subiri basi Chagamba, anachokifanya Ostazi yupo sawa kwa sababu Ostazi kama mimi hatujamuona. Hapa ndio tunaishi kwa matumaini. Mimi siwezi kumpinga Ostazi na yupo sawa kweli kwa sababu Chagamba Dumbia sisi tumemuona wapi?
Baada ya kusajiliwa.
Kwa hiyo yeye matumaini yake anarudi nyuma kina Pao Malijobe. Hatujawaona wakina Fred Funga Funga wamekuja na namba lakini hawajatupa kitu. Si ndio? Na mimi si ndio? Naenda na matumaini yangu.
Ndio, yani kila mmoja aishi
yule ipo sawa kwa imani yake kwa sababu hajamuona, na mimi kwa imani yangu nipo sawa kwa sababu sijamuona, kwa sababu kuna wachezaji wamekuja hapa hatujawaona Na wamefanya vizuri.
na wamefanya vizuri. Sawa Miraji, ngoja kidogo. Wewe Dumbia wangapi umesikia wameingia nchi hii?
Dumbia.
Na wangapi unawakumbuka haraka haraka? Mimi nakumbuka wawili.
Na
Bekira Chani na Udumbia wa juzi.
Dumbia wetu yule.
Kuna hata mmoja aliyefanya vizuri?
Hakuna.
Dumbia hao.
Dumbia wote Ule ule hakuna.
Ukoo ni ule ule.
Hata Dumbia wetu yule. Sema yule Chagamba, yule Dumbia wetu yule tulikosa tu uvumilivu.
Au bado ana kitu.
Yaani yule tungempa muda.
Mbona ile timu mlimpeleka ameshuka na. Hata kula alikompeleka kule.
Hiyo sio sababu. Timu inaweza kushuka daraja lakini Chagamba huko ana kitu kikubwa. Mimi nimemuona Awesu Awesu akiwa akichezea timu ya Madini Arusha.
Ndio.
Ushanelewa? Chagamba ile mechi mimi nilikuwepo pale Shemli Abedi. Goli letu sisi anafunga Emmanuel Okwi. Nilikuwepo pale. Chagamba tumewafunga, ni timu ipo chini lakini Awesu Awesu unajiuliza kwa nini achezi ligi kuu? Kwa nini udogo achezi ligi kuu? Marehemu Anspopo alimfuata bwa mdogo. Alimfuata akamwambia nafanya mipango uje Unyamani. Sijui nini kilichoendelea mpaka Awesu Awesu akachelewa kuja Unyamani. Ushanelewa? Lakini marehemu alitaka kumsajili mchezaji yupo chini. Tena kipindi kile kama unakumbuka Madini hachezi ligi daraja ya kwanza, anacheza ligi daraja la pili, usijisaulishe.
Lakini mchezaji akaonekana kiwango chake.
Akaonekana kiwango chake. Kwa hiyo hata huyo Dumbia anasema mwamba, sawa timu imeshuka daraja lakini uwezo wake labda binafsi umejitoa. Mfano mdogo mimi nakutolea. Tena huu mfano ulikopo hai kabisa.
Sawa.
Kaizer Chiefs na Azam ipi kubwa?
Kaizer.
Kaizer Chiefs.
Chagamba, wameona nini Kaizer Chiefs kwenda kumchukua mchezaji Azam ambaye katoka majeraha na alivyorudi apate nafasi? Na mchezo wa kwanza wamempa, Wazulu wenyewe wanalalamika kwa nini hakuwa man of the match.
Wanamuimba.
Wanaotoa tuzo za man of the match wanapendelea.
Wale wamemuimba mno.
Waliona nini?
Na amezima dakika 90 zote Mtasingwa.
Hatari hiyo.
Hatari. Mechi moja kombe moja.
Umeona mpira? Umeona mpira huo?
Umeona mambo?
Ndio mpira Chagamba. Kwa hiyo timu alioenda kucheza Dumbia, si ndio? Sawa, imeshuka daraja, lakini tunatakiwa tuangalie yeye alitoa nini. Umeona? Adolfu Mtasingwa alikuwa achezi Azam kwa sababu ya majeraha. Na hata alivyorudi, umeona Chagamba, tumeona karibuni michezo yote Azam. Ni sio mchezaji ambaye Chagamba alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kucheza. Si ndio? Lakini Kaizer Chiefs maskauti yao wamemfuatilia, wameona udogo na kitu na si atatufuata. Hapa akakosa nafasi, hapa atapata nafasi. Chagamba kaondoka sio takriban siku tatu, kajiunga na timu, kapewa dakika 90 na kacheza vizuri, na watu wanakwambia kabisa, yani Mokoena amepata mpinzani.
Sawa Miraji.
Wamemweka daraja la hilo.
Leo mnatakiwa mshinde ili muendelee kwenda mbele.
Mimi Chagamba siangalii ushindi, siangalii kufungwa, siangalii suluhu. Naangalia mipango ya Steve Barker.
Sawa.
Kwa sababu ile pre-season tunaandaa fataki, umeona, la kuja kutupa faida kwenye ligi, umeona, alafu kutupa faida kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kushinda, kufungwa, kusuluhu, mimi kwangu wala haina shida leo. Kikubwa mimi nakaa hivi na mwangalia Steve Barker. Kwa nini kampanga labda, kwa nini Kante hayupo kambini?
Asante Kante. Sawa.
Kwa nini kampanga Chama fullback namba 2? Kwa nini kampanga Ino namba 9?
Sawa.
Kwa nini Ino kampanga goalkeeper? Naangalia mipango yake.
Lakini Miraji mimi kila ndio.
Sijui unanielewa? Kwa sababu Chagamba pre-season ndio sehemu Chagamba ya kufanya maandalizi ya msimu unaofuata.
Miraji mimi kila nikiangalia Simba sidhani kama inaendana na malengo ya kuchukua kombe la Kagame, kwa sababu fainali ya Kagame ni tarehe 8.
Ndio. Aha.
Simba Day ni tarehe 8.
Fainali tarehe 7.
Tarehe 7, tarehe 8 bwana.
7.
Tarehe 7. Basi tuone, ngoja tusubiri tuone. Lakini kwa mimi naona ratiba yenu, wale wanatakiwa warudi mapema.
Chagamba wewe unajua unashindwa kuelewa. Wewe unashindwa kuelewa Chagamba.
Kipi?
Sisi tumeenda kushindana Kagame, tumeenda pre-season Kagame. Umeona, na vile vile unaweza kushindana.
Mmeenda kushindana? Kweli? Sawa.
Tumeenda kushindana Kagame, si ndio? Na vile vile kwenye kushindana hapo hapo tupo pre-season kuandaa mitambo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya kushindana kupo kufeli.
Leo mimi natamani Dumbi aanze.
Sasa Chagamba, kama tumefeli, shida ipo wapi?
Shida hamna.
Maana yake wale waliokuwepo tunawaheshimu.
Natamani Dumbi apewe 90 leo.
Umeona? Hapo 90.
Mimi binafsi.
Sawa, hilo ni ombi lako, sisi tutamwangalia Steve Barker nini anaandaa. Kwa hiyo mimi sina hofu Chagamba na mashindano ya Kagame. Si ndio? Kama tumetoka mapema.
Au Miraji mchezaji mdogo kuliko timu.
Mchezaji?
Mdogo kuliko timu.
Wachezaji wangapi wamekuja wadogo hapa kawa wakubwa?
Ile pressure za kuibeba.
Hapana Chagamba. Miquissone kaja mdogo hapa. Chama kaja mdogo hapa.
Pressure za waliiweza.
Sijui unanielewa? Imekuwaje? Wakina Dilunga hawa wametoka sehemu ambayo tunazijua. Wakina Rashidi Juma, mbona walienda kuwa wakubwa?
Haya ni.
Ibrahim Bacca, si ndio? Hata ligi ya ndani hapa kucheza, kacheza visiwani. Sijui unanielewa? Sasa hivi Ibrahim Bacca ni class A. Ni class A, yani Chagamba ukitaja class A wa Afrika, Ibrahim Bacca yupo. Anaweza akachelewa namba kutokana wapo wengi, lakini ile class A yupo. Wakina Dickson Job, umeona, wakina Diarra wamekuja Chagamba ni madaraja ya kati kabisa, lakini wamekuja kupata ukubwa hapa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiniambia Dumbia pressure 1 2 3, yeye mwenyewe tu labda ajiendekeze, umeona, kuimeza pressure, lakini kama atajitambua, umeona nini kilichomleta Simba, atafanya kazi yake.
Kesho jezi ya mnyama inaonekana kwa mara ya kwanza, ila mimi nimeiona.
Umefanyaje?
Kwani nimesemaje?
Hiyo mimi nabisha.
Nimesemaje?
Umesema wewe umeiona.
Mimi nimesema nimeiona. Ewe Miraji.
Si umetamka hapo?
Dhambi.
Si umetamka hapo?
Dhambi hizo Miraji. Mimi nimeiona wapi?
Chagamba, si umesema mimi nimeiona?
Mimi nimesema nimeiona.
Umesema.
Basi kuna sehemu kuna shida. Kuna sehemu kuna shida Miraji.
Kubwa sana basi kwako wewe. Umeiona?
Jezi inaonekana kesho kwa mara ya kwanza.
Sawa Chagamba, subiri tuione. Subiri tuione Chagamba basi.
Nipenda ule utaratibu ule. Yaani sasa hivi jezi ya mnyama kama movie.
Chagamba, mimi sina hofu na Jairuti. Yaani katika mtu ambaye hana hofu na Jairuti kutoa uzi mkali, Miraji mara moja anaweza kaa namba 1.
Amini ule
Sijampakuliaga tu manyama yake tu, sijapataga huo muda. Lakini yule mwamba, yule mwamba mwanangu kwenye yesi anaeka yesi. Kwenye no yule mwamba anaeka no.
utaratibu wa namna
Alafu anajua, alafu mimi ninachonifurahisha Jairuti, Anajua mashabiki wa sasa wanahitaji jezi aina gani. Unajua Chagamba, kila jambo na wakati wake ujue.
Ndio.
Ushanielewa? Kila jambo na wakati wake.
Na wakati wake.
Jayrutty anajua wakati huu akina Miraji mara moja wanahitaji jezi gani.
Wanataka nini?
Mimi nachomkubali yule mwamba pale.
Sema ile pre-season.
Sio, unanielewa? Wanahitaji kwanza brand kubwa za kina Diadora kwa sababu sasa hivi wanapata nafasi kwenda Makenya, kwenda ma South Africa, wanakutana hayo mambo.
Wanaona.
Sasa kwa nini sasa tulete za mchangani?
Miraji, umeiona ile?
Kwa hiyo sasa analeta makampuni makubwa, yaani hata kwenda South Africa kama wao tu. Umeona, ukienda United States of America kama wao tu.
Miraji, umeona ile mchanganyiko wa nyeupe na nyekundu ile kama inamwaga mwagwa hii? Umeiona ile pre-season?
Ah, wewe shida yako unaangalia AI.
So yeye wamevaa wachezaji
Yale ya ma pre-season. Sasa yale ma pre-season huwezi amini. Ile design yani ka design ile jezi muona kale alikuwa kalala. Yaani alikuwa anafanya hivi. Ndio umetoka leo ubaya ubwela. Sasa hiyo jezi Chagamba na kuzinduliwa kesho, ile design alikopoka shakula biliani ya ngamia mchanga, Kashashusha juisi ya mchanganyiko wa matunda.
Kashiba.
Kashiba katuliza ndonga.
Afushibe mwana malaria.
Chagamba jezi imeenda kuzinduliwa nyumbani kwetu kabisa.
Ah, home hiyo.
Hey!
Kweli?
Hey, alafu sijakwambia kuna surprise kubwa. Jezi wanazindua wanyama kabisa wenye miguu minne. Sasa utajiuliza wameveshwaje?
Jezi za zuri ala.
Hey, anaguruma kwanza, imekuwa nyekundu.
Hii hapa hii.
Hapa anaondoka. Blue. Mweupe. Wacha Gamba. Wewe unafikiri anakuzindua Miraji mara moja anatundusha misuli? So hao.
Wanyama.
Wewe hujaambia kwa nini mtenda na mabasi yenu huko huko? Wenyewe sasa utajiuliza wale walivyokuwa wakali walivalishwa vipi?
Wamevisha jezi. Miraji, tumalize.
Ana balaa yule mwaya.
Tumalize.
Yule Jayrutty. Ah, yule mwanamume ana balaa yule.
Yaani kweli mnyama avishe jezi, mnyama.
Ah, hiyo AI bwana hiyo bwana. Wewe mnyama unamvalishaje jezi bwana?
Tumalize bwana.
Chagamba AI tunaenda kuangalia live hivi.
Tutaona kesho.
Unamvalishaje Simba jezi?
Ndio susubiri sasa, baadaye ndio tutauliza.
Jezi Simba. Ah, unamvalishaje jezi Simba?
Haya, mimi
Kwani wewe Chagamba, sisi sote si wanyama? Sasa mnyama kwa mnyama kuvishana nguo si kawaida.
Yaani unamuuliza Simba unavaa X large au X mbili?
Oya. Hata sijakwambia mpaka lile kubwa lile sine ile tunalo nalo litakuja.
Eh bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.